Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Habari ambayo tunapenda kufikisha mezani leo ni kuhusiana na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imeweza kuendelea tena katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwakutanisha watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, huku mwenyeji wa mchezo akiwa ni Dar Young African akimkaribisha Simba Sports Club. Na mchezo umeweza kumalizika kwa Dar Young African kuweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili, huku mtani wao wa jadi Simba Sports Club akiambulia goli moja la kufutia machozi katika mchezo huo. Goli la kwanza la Dar Young African liliweza kufungwa na kiungo wake mshambuliaji anayefahamika kama Stephane Aziz Ki, the Master Key mwenyewe, ambaye alifunga goli hilo kupitia mkwaju wa penalty kunako dakika ya 20 ya mchezo, ambapo aliweza kuchezewa mazambi kupitia beki wa Simba anayefahamika kama Hussein Kazi, na hivyo kuweza kusababisha penalty katika lango lao la Simba. Goli la pili liliweza kufungwa kunako dakika ya 38 ya mchezo kupitia mshambuliaji wa Dar Young African anayefahamika kama Joseph GUEDE, akiunganisha au akipokea pasi safi kutoka kwa kiungo Khalid Aucho Tanki, na hivyo kuweza kuutuliza mpira na kuweza kumpiga chenga mlinda mlango wa Ayubu Lakiledi na kuweza kuukwamisha mpira kambani. Dar Young African ikiweza kuongoza katika kipindi cha kwanza kwa mabao 2-0, huku wapinzani wao wakiwa hawana kitu. Na kipindi cha pili kilivyoanza, Simba Sports Club waliweza kufanya mabadiliko kadhaa, na mchezaji aliyeingia anayefahamika kama Freddy Michael Koublan aliweza kuiandikia bao la pekee la kufutia machozi la Simba Sports Club kunako dakika 74 ya mchezo, akipokea pasi safi kutoka kwa Clatous Chota Chama na kuweza kukwamisha mpira kambani, na mchezo umeweza kumalizika kwa Dar Young African kuweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili, huku Simba Sports Club wakipata bao moja pekee la kufutia machozi, na ambayo mpaka hivi sasa Dar Young African ameweza kujikita kunako msimamo akiwa na alama zake 58 mara baada ya kuifunga Simba Sports Club, na Simba ameweza kusalia na alama zake 46 ambazo zinamfanya kuendelea kusalia katika nafasi ya tatu. Kumbukwe katika kikosi cha kwanza ambacho kilianza leo, kikosi cha kwanza cha Yanga kilichoanza leo dhidi ya Simba ilikuwa ni Djigui Diarra Skin Protector, Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Joseph GUEDE, Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Hicho ni kikosi cha kwanza cha Yanga kilichoanza katika mchezo huu wa leo. Lakini kwa kikosi cha Simba kilichoanza katika mchezo huu wa leo, alianza Ayub Lakiledi, Israel Mwenda, Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh, Enoch Inonga Baka, Babacar Sarr, Saido Kanouté, Fabrice Ngoma, Kibu Dennis, Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Nini maoni yako, nini mtazamo wako mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kuweza kumalizika na Simba kuweza kupoteza huku Dar Young African akiweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0? Shuka hapo neno kutoa, unatoa maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa leo, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.